Kabla ya filimbi ya kwanza, kabla ya mbinu za kocha, kabla mashabiki hawajaanza kushangilia na kuimba nyimbo zao, kabla wachezaji hawajakanyaga nyasi za uwanja, kuna nguvu kubwa ambayo inatumika nyuma ya pazia kuhakikisha kwamba timu inafanikiwa. Viongozi wa ngazi ya juu ya timu ndio ninaowaongelea hapa, wenye viti, maraisi na hata wamiliki wa timu, wale walioko mstari wa mbele wakiongoza kwa maono, utu na busara. Kupitia wao, timu huonekana kuwa na mwenendo mzuri kwa sababu afya ya akili ya wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi iko katika mikono salama. Na leo tutaongelea mambo matano ambayo hufanywa na viongozi wa timu kuimarisha afya ya akili ya wachezaji. Kiongozi kama rais wa timu ana nguvu kubwa sana ya kuamua hali ya kisaikolojia ya wachezaji iweje. Utamaduni wa klabu hauanzi katika dressing room tu pale kocha anapoongea na wachezaji wake. Unaanzia kwenye meza za viongozi. Timu zilizofanikiwa kama Real Madrid au Mamelodi Sundowns hureflect kile ambacho viongozi wao wanafanya nyuma ya pazia. Florentino Perez wa Real Madrid alijenga utamaduni wa ushindi na ubora. Patrice Motsepe wa Mamelodi Sundowns ya South Africa aliwekeza katika miundombinu, heshima na ustawi wa wachezaji. Utamaduni mzuri unamaanisha kwamba wachezaji hawachukuliwi kama mali tu ama vifaa vya kufanyia biashara, bali wanachukuliwa kama binadamu kwanza. Na hata tafiti zinasema hivyo pia. Kwa mujibu wa Forbes, jarida lao la mwaka 2020, waliandika kwamba utamaduni wa taasisi unaowekwa na viongozi huathiri moja kwa moja afya ya akili ya wafanyakazi. Na hii ina apply kwa namna hiyo hiyo hata kwenye timu za mpira wa miguu. Kwa hapa Tanzania, viongozi wa klabu lazima wajenge utamaduni unaoweka thamani ya wachezaji kama binadamu. Maisha na lugha ya kila siku ndani ya taasisi lazima iwe ya kujali utu na mchango wa kila mtu bila kujali nafasi yake. Jambo la pili ni kuwekeza katika afya ya akili ya wachezaji. Mwanazuoni mmoja alisema kwamba akili zenye afya hutoa matokeo chanya. Viongozi hawa wa klabu ndio wanaamua pesa iliyopo itumike katika eneo gani. Je, ni usajili wa wachezaji wapya, kuongeza mishahara na bonus, ama kuinvest kwa designer mpya ili tupate jezi zitakazouzika na kupata return investment, ama pengine tuongeze wanasaikolojia? Wao ndio wana nguvu ya kuamua kwa sababu wanafanya mipango. Kwa hapa Uingereza, Manchester City na Brighton hutoa huduma za afya ya akili kwa wachezaji wao kwa sababu wamiliki wao wanaelewa ya kwamba akili yenye afya inaleta motisha na ushindi. Jambo la tatu, utulivu na uwazi. Vurugu, malumbano na ugomvi katika timu ni vitu ambavyo vinawavuruga sana wachezaji na kuondoa motisha ya ushindi. Kitu ambacho watu tunatakiwa kuelewa ni kwamba wachezaji huporomoka wanapocheza klabu yenye migogoro, iwe migogoro ya kifedha, mabadiliko ya uongozi kila mara, au mwelekeo usioeleweka. Utafiti kutoka International Journal of Sports and Exercise Psychology unaonyesha kuwa kutokuwa na uongozi imara katika taasisi huongeza wasiwasi na kupunguza uwezo wa kufikiri kwa wachezaji. Yes, umenisikia vizuri, hupunguza uwezo wa kufikiri kwa wachezaji, na hii ina affect pia maamuzi yao, sio tu nje ya uwanja, bali hata ndani ya uwanja. Barcelona walipofanikiwa kwa kiasi kikubwa katika karne hii, walikuwa na uongozi uliothabiti kwa miaka mingi. Tanzania, pale klabu zinapoongozwa hovyo au kutoa ahadi zisizotekelezeka, wachezaji hupoteza focus kwa sababu kisaikolojia hawapo katika sehemu salama. Jambo la mwisho kuongezea hapa ni kwamba uongozi bora huwa na utulivu na kufanya mambo yake kwa weledi pasipo kuzua taharuki inayowatoa wachezaji mchezoni. Na tumekuwa mashahidi kwamba kuna timu zikiwa na ugomvi ndani, hakuna mafanikio yatakayoweza kutokea. Jambo la nne ni kuongoza kwa huruma na utu, au empathy kwa Kiingereza. Kwa tafsiri nyepesi ya empathy ni uwezo wa kuelewa, kutambua na kuhisi kile ambacho mtu mwingine anachopitia kama vile wewe ndio unakipitia kitu hicho au hali hiyo. Kama ana msiba, kumwelewa maumivu yake ya kumpoteza mpendwa wake. Kama amepata injury itakayomweka nje kwa msimu mzima, basi kumwelewa namna inavyomuuma kukosa muda wa kucheza. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana kwa tafsiri hiyo nyepesi. Viongozi wazuri hujali na kuonyesha upendo kwa mambo yanayowahusu wachezaji wao, kama kuwatembelea wanapopata shida za kifamilia, wanapoumia na kulazwa hospitalini, kuongea na vijana ambao wapo katika akademi ya timu au programu zozote za kuinua vijana na mambo mengine kadha wa kadha. Dan Ashworth, ambaye kwa sasa ni Chief Football Officer wa FA ya Uingereza, wakati yupo Brighton mwaka 2018 hadi 2022, akiwa kama technical director, alijenga mazingira ambayo maisha ya wachezaji nje ya mpira yaliheshimiwa na kupewa kipaumbele kwa kuamini kuwa mafanikio ya uwanjani yanaanza nje ya uwanja. Na pale mchezaji anapojua kwamba anathaminiwa, anajituma kwa moyo wake wote. Viongozi wa klabu zetu wanaotembelea academy, kushiriki kwenye maisha ya kijamii ya wachezaji au kusherehekea mafanikio ya wachezaji nje ya uwanja, wanajenga uaminifu, upendo pamoja na mshikamano. Jambo la tano, viongozi wanatakiwa kuwa na maono. Roman Abramovich hakufadhili Chelsea kwa pesa tu, bali alitoa ndoto ya ushindi. Aliwaaminisha watu wote katika timu ya Chelsea kwamba niko hapa kwa ajili ya kushinda. Nchini kwetu kwa miaka ya hivi karibuni, rais kama Engineer Hersi Said amekuwa mfano wa wazi kabisa wa kuigwa, kujenga umoja na mshikamano, hususa kujenga taasisi yenye kufuata professionalism, lakini pia kupitia shughuli nyingi za kijamii, kitu ambacho kimeleta mshikamano sio tu kwa wachezaji, lakini pia hata kwa wafuasi wao, nikimaanisha mashabiki. Utafiti uliochapishwa na Sports in Society unaonyesha kuwa wanamichezo hucheza vizuri zaidi wanapohisi wanawakilisha kusudi kubwa zaidi yao, nikimaanisha ndoto ya klabu na vision ya klabu ni wapi inataka kwenda. Iwapo viongozi wa klabu zetu wataunganisha mpira na maendeleo ya jamii, basi wachezaji hawatacheza tu, watatumikia maono ya timu ambayo inawaweka kwenye win-win situation, ikimaanisha kwamba timu inapofanikiwa na mchezaji afanikiwe. Tukumbuke kwamba hakuna timu ina dominate kwa bahati mbaya. Nyuma ya mafanikio ya muda mrefu kuna maamuzi thabiti na magumu yanayofanywa na wamiliki na viongozi wa hizi timu. Timu zetu za Tanzania tunaona mara nyingi zinakuwa na hali nzuri katika performance pale kunapokuwa na umoja kuanzia ngazi ya juu hadi chini. Final message kwa marais, wenye viti na wamiliki wa klabu zetu za Tanzania. Nyinyi sio viongozi tu, ni viungo muhimu sana katika kuimarisha afya ya akili ya wachezaji. Jukumu lenu ni kujenga zaidi ya timu. Mnajenga ndoto, kujiamini, heshima na urithi utakaoishi vizazi na vizazi. Acheni maono yenu yalete matunda. Acheni utamaduni wenu mtakaoutengeneza uwe wa kujali utu. Acheni dhamira yenu iwe kubwa, kwa sababu mchezaji akijihisi yupo salama kihisia, ushindi ni jambo ambalo haliwezi kuepukika. Je, una maoni gani kuhusu viongozi na wamiliki wa timu zetu za Tanzania? Share na mimi kwenye comment. Until next time, ciao.